Mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Anita Santuri na hii ni The Sit Down. Leo niko na mgeni wangu, mrembo wetu, kichuna chetu, kijana wetu, mtoto wangu Fatuma Ramadhan. Mambo vipi?
Poa, mambo mzima kabisa.
Uko fresh? Nipe shikamoo mama.
Ah, shikamoo Anita.
Marahaba, hujambo?
I knew you'd say that. Kwa sababu wanasema hello Anita, shikamoo, marahaba.
Every day.
Mbona vile mimi niko na heshima.
Bado anasema mtu anakuanga na heshima. Sijapewa shikamoo muda mrefu. Hiyo, I like that.
No, I'm so used to saying shikamoo to my older sisters and I consider you my older sister, so ni haki yako kupokea shikamoo.
I like that. Ah, thank you. Thank you. I'm privileged. Asante. Karibu sana kwa The Sit Down.
Asante. Thank you so much.
For the first time tumeleta mwanamke. Nimekuwa na mijibaba wanaume na mapufia zao mpaka nakaa chini nasema saa zingine nanywea, lakini saa zingine nasema twende nalo hivyo hivyo.
Ah.
Anyway, karibu sana.
Thank you.
Mazungumzo yetu ya leo ni kuhusiana na kiti ambacho unataka kupigania ama unapigania ama unawania sasa hivi. So kwa kifupi tu naomba ujiintroduce, wewe unaitwa nani, unatoka sehemu gani na azma yako ni gani?
Azma yangu. Asante Anita. Kwa majina yangu mimi naitwa Fatuma ne Masare Ramadhan. Mimi ni mkazi wa Kilifi. Nyumbani ni Kibarani. Kijiji kidogo hapo kinaitwa Vibandani. Watu wengi wanapenda kusema Baya Magonzi.
Ah, Baya Magonzi.
Kwa hivyo Baya Magonzi.
Ah.
Ukifika kwa Mwango kama unapanda juu kwenda Msufini, we are the beneficiaries of hiyo barabara mpya ya lami. Kwa hivyo mtaa wangu uko pale.
Ah, yes. Mwanzo hongereni sana.
Asante, tumefurahi. So kwetu ni Vibandani ndani ya Kibarani ward. Kwa hivyo mimi ni mkazi wa Kilifi North.
Okay.
Nimezaliwa kabisa Vibandani, mamangu amezaliwa Vibandani, babangu amezaliwa Vibandani.
So nyinyi pale ni nyumbani kabisa.
Nyumbani kabisa, nyumbani kabisa kabisa.
Okay. Unatoka katika jamii gani?
Jamii ya Kimijikenda.
I like that. Nilikuwa nangoja useme mimi ni Mrabai, mimi ni Mkape, mimi sijui ni nani.
No, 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 no. Sipendi hizo grouping. Hizo grouping ndo shida ambazo zimetufikisha hapa.
Yeah. Yes.
Mimi ni Mijikenda kabisa. Babangu ni Mijikenda, mamangu ni Mijikenda. Kilifi niko nyumbani kabisa.
Anapenda hiyo. Okay.
Watu wangu ukiwafuata sana wako Jilore.
Ah. Unapigania kiti gani?
Napigania kiti cha Women Rep, au mwakilishi wa kike ndani ya National Government.
Kilifi County to be precise.
Kilifi County to be precise, 2027 inshallah.
Oh. Fatma, wewe ni msichana ambaye umejisukuma kwa muda mfupi sana, umepata uungwaji mkono both kwa watoto na kwa watu wazima.
Ndio. Ndio.
Karizma yako imefanya watu wengi wametaka kujua huyu Fatma ni mtu wa aina gani. Kwa dakika moja, mimi kama sijui Fatma ni mtu wa aina gani, how do you define yourself?
I think I'm very funny.
And that one I've experienced.
Yeah, I make people laugh. I think when I'm closer to people, I make people laugh.
Yes.
Eh?
Okay.
Alafu mi ni mwanahabari. Yeah, I'm a trained journalist. So napenda story.
Nice.
Kwa hivyo nikikaa na mtu nitapenda kumuongelesha. So I'm a storyteller.
Yeah.
Another thing, mi ni mtu aina gani? Pia I make strict boundaries. Mi niko hivi lakini ni mkali. Nikiona mazoea yameanza kuongezeka, I start saying, "No, no, no, you can't do that."
Unakata. Yeah.
So alafu because I'm very local, unajua mimi nimezaliwa hapa, mimi ninaondoka hapa I think nilikuwa na miaka 17 to go to university. So I'm very local.
Okay.
Alafu sikutembea sana, sikuwa na maisha kuishi Mombasa, sijui wapi. Mimi nimeishi Kilifi, Kilifi, Kilifi maisha yangu yote. So I'm very local, ni rahisi for me kukaa na wanajamii ama watu wangu wa Kilifi na kuongea vitu ambavyo vyatuhusu sisi.
Okay.
Nimesomea Korosho Academy. Yes.
Wow.
Nimesomea Korosho Academy na Mwangea Girls. Nimesoma Kibarani afu nika transition to some school ilikuwa inaitwa St. Jude's Coast Preparatory School for like 3 years, afu nikaenda Korosho Academy nikafanya class 8, afu nikaenda Mwangea Girls form 1 mpaka form 4.
Kwa kifupi tu, do you understand mandate ya women rep ama kazi ya women rep ni gani?
Ndio. Ndio naelewa. Kitu cha kwanza ambacho women rep anafaa akiwa ndani ya national government ni kudevelop na kuzitetea sheria ambazo zina protect mwanamke, zina protect mtoto na zina protect a person living with disabilities. Hicho ni cha kwanza.
Differently abled.
Yeah, differently abled, yeah.
Okay.
PWDs, persons with disability, yeah. Hicho ni kikubwa zaidi. Alafu akiwa pale ndani, women representative kama mimi, nina kuwa na jukumu la kukuongelea wewe kama mwanakilifi, ukiwa ni kijana, ni mwanamke na pia ni mtoto. Chingine ambacho women rep anapaswa kufanya ni kutuwekea sisi pesa mfukoni mwetu kupitia NGAAF na hii ingine ambayo inaitwa WEF, Women Enterprise Funds. So ni jukumu la women rep kuhakikisha kuwa pesa ambazo zimepangiwa sisi zitufikie Na tukizitumia ajue zimetumika vipi, si ile ya kuandika ati check nimekupatia Anita 100,000, lakini hata sijui kama uliitumia kwa kile kitu ambacho ulifanya ukasema utafanya.
Kukuzifuatilia.
Nafaa kujua kwa kweli Anita ulichukua 100,000 na ulifanya hivi na hivi, na kweli ilikusaidia ama haikukusaidia, ili tufanye mbinu nyingine. So hilo ni jukumu pia ambalo niko nalo.
Tokea ugatuzi.
No, so another thing, Anita, I feel like it's also a responsibility for the women rep to push for human rights, nimeitaja ya kwanza, lakini pia to push for education. Yes.
Okay. Tokea ugatuzi tumekuwa na women rep, tumekuwa na vipindi, sasa hivi tunaenda kipindi cha tatu. Tuko kwenye kipindi cha tatu na kwenda kipindi cha nne.
Cha nne. Yeah, sasa tuko cha tatu, ndio tunaenda cha nne.
Tunakwenda kipindi tuko, yes, tunakwenda cha nne. Would you say nafasi zote ambazo zimepewa wanawake Kilifi County, especially the women rep seat, imefanyiwa haki na watu wakazi wa Kilifi wameona kwamba enyewe tulianza Maisha Jumwa, sasa hivi tuko na Mama Mbeyu? Do you think hichi kiti kimefanyiwa haki ama kimetendewa haki?
Nisiwe biased sana. I feel like wale ambao walipata zile nafasi za kukalia hawakuielewa ile kazi ambayo ilikuwa inafaa kufanywa.
Hawakuielewa.
Hawakuielewa vizuri.
It's almost 15 years now.
Yes, and a lot of people are still complaining. And the reasons why they are complaining is because pengine niwatetee kwa sababu ni wanawake wenzangu na mimi as an advocate for women, I don't like to say things that are going to be offensive to other women. What I'm going to say is ile pesa ambayo inaingia kwenye mifuko ya women rep inawezekana ikawa ni kidogo, Anita, which is true. Haitatutosha.
Utuletee tu, if you don't mind, kukua kwenye set, kukua kwenye frame, tuwekee tu maji. Asante. Thank you very much.
Thank you.
Asante sana.
Pengine niseme hivyo, that monies they get might not be enough to be able to get into, yes, to get into everyone's pocket, because shida zetu ni nyingi na kila kijana anataka pesa mfukoni ili afanye biashara.
To serve the purpose.
Ideas ni nyingi, wanawake wanataka pesa mfukoni afanye biashara. What I would advise, na ni kitu ambacho mimi nikipewa nafasi ya kuwa women representative nitafanya ni kufanya kazi na mashirika. NGOs and CBOs. If I tell you the amount of CBOs in Kilifi we have, ni nyingi. They don't even, hawapewi funding. Hawapewi funding. Mimi mwenyewe as a founder of a CBO, Dada Yangu Organizations, we don't receive any support from the county government. Na wakati Dada Yangu Organization inafaa kukua inafanya kazi directly na ofisi ya women representative, kwa sababu sisi kuna kazi nyingi ambazo tutazifanya, kupelekea wasichana sodo shuleni, ku advocate for maternal rights, vitu kama hivyo. Na tunafaa tupate support directly from the women representative. Ile ofisi ya women rep ikiweza ku hack hiyo part, then kazi nyingi sana zitakuwa rahisi. Ni kumaanisha kuwa wakitaka kujua hapa Kilifi wanawake wangapi wanakuwa affected na kitu fulani, CBO data iko. Data iko because they do those work. Wanaweza kwenda kwa Kesho Kenya wakapata hiyo data, wanaweza kwenda kwa Empowernet organization wakapata hiyo data, wanaweza kwenda kwa Dada Yangu organization wakapata hiyo data. Lakini ofisi ya women rep imekataa kufanya kazi na ma CBO.
Wewe you as Fatuma with your organization, ushawahi mfuata women rep ukamwambia, "Mama, naomba tufanye kazi pamoja"?
Actually, the day that I actually had the idea of I want to go and work with her, guess what happened? I was on TV watching TV and this woman was saying ati, "How dare you wake up one day and post your picture on WhatsApp status saying you are running for women rep? Wewe hata si mzee wa kijiji, wewe hata si mzee wa nyumba kumi."
Was she talking about you?
I think she was, because I'm the youngest in the race. Katika wale wanawake ambao wamejitangaza sahii wanataka women representative, I'm the youngest. And I was like, "Oh my God, how can I actually sit down with this woman and say, 'Mama, hizi ndo idea zangu, one, two, three. I feel like dada yangu, kwa sababu utafanya kazi hii na nyinyi mna sodo kidogo, acha tuchanganye hizi zetu na wale wengine, tuwafikishie wanawake wengi ama tuwafikishie watoto wengi.' I can't have a conversation with someone who thinks I'm less because I'm young. Nitaongea naye nini? She's clueless.
Maybe she say that kwa sababu she's clueless.
She's clueless. You can't say that about you're a leader, you're empowering, you're a woman representative, you're empowering young people in the community. How dare you say that person is young? They can't be a leader.
How did that make you feel? Kwa sababu first, have you ever looked at her ukamuona kama role model?
Yeah, acha nikurudishe nyuma basi. Unajua mimi na yeye tulikuwa mabeshte.
Eh.
Eh, sana. Nikiwa Multimedia University kulikuwa na conference hall.
Alikuwa MCA wangu wa Kibarani and she alikuwa amesha make announcement kuwa alikuwa ashasema kuwa ana run for women rep.
Ana run.
And I remember she came to school and I was introducing her to my friends like, "Ah, this is my auntie. She's the MCA of Kibarani, but she's going to be the next women rep."
MCA.
I trusted in her. She's one of the reasons as to why I'm looking at her. I'm like, "Ah, it's possible to actually be the women rep." But she really broke my spirit. It felt bad, but also it felt good because I was like, "Ah, yani huyu mwanamke na hii miaka yake mingi ananifikiria mimi."
Anaweza niongelelea.
It felt good. I was like, "Okay, I'm on the right path." And she really fueled me, yeah? So if I actually become women rep of Kilifi, nitakuja niseme yule mwanamke alinifanya, alinitia kifunguo, akanifanya nione kuwa naweza, kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kaa akanifikiria na akaniongelelea.
Alinisukuma sehemu ambayo ni.
Na hiyo time nilikuwa na post tu WhatsApp status, kumaanisha aliona status yangu ya kuwa nimesema posta Fatuma Ramadhan, vote 2027 women rep Kilifi. I was like, okay.
What are the five pillars that you're pushing once you get into power as the women rep of Kilifi County?
One of the things is education, me being a big beneficiary of education. And the second thing is usawa katika jamii, equality, equality. Eh? And then the third one is accountability. I don't have five, I have three.
Three.
Accountability. When I say accountability is, Anita, wewe umepokea milioni 1. Mi nataka kujua hiyo ofisi yako vile imepokea milioni 1, kama imetosha ama haikutosha. Nataka kujua milioni imetumika vipi. Sasa hivi tunaishi, hii tuko 2027, I mean, tuko 2026, we are not in the 1990s. Put it there, www.officeofthewomenrep.com. Sema huu this financial year nilipokea this financial year mimi kama Fatuma Ramadhan, the women rep of Kilifi County, this is the amount of ninio nilipokea, na hizi CBO 10 zilipokea laki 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 laki.
Iko kwa public domain.
Unataka kusema kwa nini? Hiyo ni pesa yako.
We sometimes we find it really difficult getting data of how much money has been received from the ama by the office of the women rep in Kilifi County. If you search other counties, you will find. However, imekuwa mtihani kupata hiyo data kutoka kwa Women Reps office. Do you or are you aware of how much money the office got last year, 2024, 2025?
It's not, they will give you like a figure and say maybe milioni 100 mpaka they don't have a figure to say. Tena this is information on Google. Hakuna mahali ambapo mi naweza sema ati hii ni Facebook ya mama na anasema alipokea pesa hii na hii pesa hii aliipeleka kwa CBO fulani na fulani na fulani na fulani ama vikundi fulani na fulani fulani wanapata. Mi naona tu mapicha, a picture that looks like it's 6 years old imepostiwa ati nimeenda sijui Kakanjuni ama sijui nimeenda wapi huko Bamba nikapeana cheki. Tutaka kujua umepeana cheki ngapi na kwa watu wangapi. We are educated people. We need to ask these people for accountability, and if they're not going to give us accountability, ni waizi.
So hakuna uwazi katika ofisi ya women rep.
Hakuna uwazi. Kama
But you can walk it into the office and ask and you'll be given the figures.
I don't need to walk into your office. Put that data online.
Na uipate tu.
Iweke hapo data. Sasa mi nitoke Mtwapa all the way ama nitoke Malindi all the way ama nitoke Kaloleni nije nitafute data.
Ukuja kutafuta data.
Eka online. Eka online.
Okay. Naomba dakika moja.
Dakika moja upumue.
Mtazamaji, msikilizaji, this amazing episode imefanywa kwa hisani ya Silver Palm. Thank you very much for being an amazing partner for this amazing conversation. Now back to you kabla twende mapumzikoni. Umesema ajenda zako ni tatu ambazo unazisukuma. Kwa kiasi gani je, unadhani hii serikali ambayo ipo mamlakani sasa hivi imewekeza kupitia education?
Education, I feel like there's so much work that needs to be done, eh? Sana. Wamejaribu. Naweza sema kutoka juu huko wamejaribu, lakini shida ni hapa kwetu.
What do you mean hapa kwetu?
Kwa nini tuwasikia MP sijui Kiharu school fees per term is 500 and in Ganze it's impossible, ama in Kilifi North is impossible, ama PK pale Kaloleni is impossible, ama Amina pale Malindi is impossible?
500.
Kwa nini? Why is it that it's possible in other constituencies?
Maybe population yetu ni kubwa?
Not really. They're not that many.
Kwa maoni yako unadhani ni nini ambacho kinafanyika? Are our leaders not aware of what they need to do to actualize what Kiharu MP is doing?
Our leaders are not aware because they don't even do forums. Yeah, wajua mi nikisema naenda kukurepresent wewe Anita bungeni, lazima niwe nimekaa na wewe nikajua, Anita, wewe changamoto yako ni hii na hii na hii na unahitaji nini.
Unahitaji nini?
Kwa hivyo nikiwa pale naweza kusema na kifua ya kuwa bwana, watu wangu wa Kilifi wanataka hiki na hiki na hiki na ni right yao, na kama inawezekana wapewe sahihi, na kama haiwezi kupewa sahihi waambieni watapata lini.
Okay.
Eh.
Karibu tena katika The Sit Down. Mimi naitwa Anita Santuri na leo bado tuko na mgeni wetu Fatuma Ramadhan, Honorable. Alright. Na mazungumzo yetu ni kuhusiana na uongozi wa wanawake, haswa kiti cha Women Rep Kilifi County. Karibu tena.
Asante, Anita.
Sasa kabla tuingie katika siasa, let's talk about Krishna Krishna.
Hare Hare Krishna.
Yes.
Yeah.
Nasikia sikupata evidence kwamba wewe ndio ulikuwa umepeleka wale watu kule Ganze.
Ndio.
Were you the one who took them there?
Yeah, for that specific term, it was me for that term, yeah. But prior to me being a part of the organization, they were already doing their work in Ganze, giving the kids food, which is so sad because the program was cut short.
Ended.
Yes.
It ended.
It ended. They made sure the program ended. Can you imagine these people that say they want to represent us? They took food from our kids' mouth. Hawa watu wenyewe wanataka kutuwakilisha sisi hawa.
What was the biggest issue then?
The biggest issue, they politicized the whole thing. Because if the program was started in 2019 and then in 2025, all of a sudden you guys want to act brand new and say, oh, this program was not existing in Kilifi. It means the one who needs to be accountable ni from county commissioner. Hawa watu walikuwa wanapatia vipi chakula miaka hii yote bila nyinyi kujua?
So hii program ilianza 2019.
2019. Then when I reached out to them, I said, how many kids are you guys giving food to? They said 700 to 7,200. I said, can we make it, how many schools? They said 17 schools. Can we make it 42 schools? They said, yes, please write to us. So on behalf of Dada Yangu organization, my name is Fatuma Ramadhan. This is the kind of work I do in the community. Can you please extend this program to 42 schools? And they said, yes. They sent an email.
42 schools.
42 schools in Ganze constituency. Ama nyingine wangenipatia nipeleke Magarini. They said yes. So I talked to the middleman. Said, Fatuma, basi twende Ganze ukaone vile tufanya kazi. Na nikaenda nikajionea vile ni hectic. Kwenda kwa warehouse kuchukua grain ya maize bagi 19, bagi sijui 10 ya maharage, Uji, kuenda hizo shule kama ni Milore, alafu kurudi tena kubeba.
Maharagwe.
Na zile unajua zile shule ziko mbali mbali. Very hectic work, very nice work, but I was really pleased. After that, the elected women representative of Kilifi County, who is very clueless with what's happening in the county, goes and says mazishini kuwa kuna binti, kuna mwanamke ambaye amepeleka wale Wahindi kuindoctrinate.
Nilikuwa kwa hayo mazishi.
Imagine wewe umezaliwa hapa ndani ya pwani, ushaona Muhindi akataka wewe uingie kwenye dini yake? I have not seen it personally, but have you seen Indians trying to
So ile ilikuwa ni maombi peke yake ama ilikuwa ni nini?
They literally sent someone to go and coach the kids to read the chart.
Who?
I'm not gonna mention their name, but some useless guy.
Oh, si wale Wahindi ndo walikuwa wanaambia watoto waombe hivyo?
What was happening is chakula ilikuwa inapeanwa. Chakula, unaona vile shule ilikuwa tunaletewa seti na vitabu afu tunapewa kale kabiblia kadogo. And I was Muslim those days and I picked the Bible and I picked the food and the set and everything was, hata maziwa tulikuwa tunapewa na tunapewa kabiblia kadogo.
Kadogo, yes.
They were given a chart. Hiyo chart ni ya Mungu kweli, Hare Krishna, Mungu wao wa Wahindi. Alafu imeandikwa yale prayers nini. Alafu ile prayers imeandikwa Kihindi lakini hapa chini imeandikwa Hare Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Rama. So it's put in the kitchen where the food is being cooked. They are given grain ikiwa mbichi, they are given grain ya maize ikiwa mbichi, grain ya beans ikiwa mbichi. Mwajipikia wenyewe na samli yenu, mwaprepare watoto wale. Nyinyi kama shule mwapanga wazazi ambao watapika this week, mwajipangia wenyewe. Chakula ilikuwa toka Mombasa Cement pale imepikwa, hata hamjui imepikwa kwenye hali gani, na ilikuwa ikiletwa watu wanakula. Imepikwa huko, inakuja kama imepikwa. You know, we like to politicize everything na watoto wanaumia. Mimi napigiwa simu na wazazi kila siku Anita, na watoto wana njaa, ndugu mnani, nifanye nini mimi? I'm just an aspirant. I pushed for the program to continue. Your leaders went and killed the program. Nifanyeje mimi Fatuma? Lakini It was really sad.
That was sad.
Extremely sad. That thing really hurts me. Na ndio inafanya mpaka nachukia viongozi wetu.
What is the alternative ways za kuhandle njaa?
Sasa yeye kama kiongozi aende aongee na Mheshimiwa Ruto, the president of this country, atuletee kile chakula. Si hichi chakula kinakuja, chakula ambacho kimeandikwa GOK free, kinakaa kwenye maofisi, alafu mwakichukua hichi chakula mwakipeleka mazishini kutafuta kura. Chukueni chakula.
Hold, hold, hold. Chakula ambacho kinafaa kupelekwa cha watu njaa.
There's plenty of food in these offices.
Zimeandikwa si chakula. I was called from Nairobi and told chakula ya Kilifi kuna njaa na kila mtu anajua kwa Kilifi kuna shida, we have a problem right now.
What is leaders wenye wanaweka chakula kwenye maofisi? Don't tell me you cannot tell us.
I cannot name them.
But vyakula vipo kwenye maofisi.
Vyakula viko ofisini
Vyakula ambavyo vinafaa kwenda kwa mwananchi ambaye anakufa na njaa.
Yeah, astaghfirullah, ukipata msiba utaenda ukapewe.
Eh?
Astaghfirullah. Na hata mimi nikipata msiba nitaenda nikawaombe wanipe.
Na utapewa chakula.
Eh, watanipa nikapikia watu wangu. This is so sad. Pelekeni chakula watoto shule wakule.
Fatuma.
You think I'm lying? I don't lie. I can tell a joke, but never a lie. I don't lie.
Okay. As sad as it sounds, it might be true.
It is.
Okay, it is true. Let me go with the fact that you are saying it's true.
Yeah, quote me please.
Kulingana na maneno ya Fatuma.
Kulingana na maneno yangu.
Fatuma amesema kuna vyakula kwenye ofisi za waheshimiwa wakati kuna watu wanakufa njaa.
Fatuma amesema chakula kiko huko ofisini, lakini hamtaki kukitoa.
It's sad. Now, turudi kidogo katika siasa.
Siasa.
Yes, turudi katika siasa.
Ndio.
But one question before that. Leo hii tuseme umeingia ofisini, umepewa milioni 30 ama milioni 70 ya mgao wa Women Rep pale ofisini.
Ndio.
How do you plan to spend this money?
First things first, public
Participation.
participation.
Okay.
Mwanamwinga mko wapi? Njoni tuongee, pesa imeingia. Kibarani ward mko wapi? Pesa imeingia. Sokoni vile vile, Malindi Town ward.
Is that doable?
It is doable. It is. If they can do that round trip of the whole county to ask for votes, so they can, it's doable. It's doable. It's 70 million, si ndio? Tuko na county, tuko na sub county ngapi?
Tuko na sub county saba.
Eh, zigawanye, kila mtu apate 10 million yake, hata kama ni kidogo. Eh? Ama waweza sema hii this financial year naenda Kaloleni sub county, si nina 10 peke yake. Hizi 10 acha niwapatie wodi fulani na wodi fulani, hao wengine acha wangoje. Kwa sababu siwezi wapatia wote at the same time.
At the same time.
Yeah, lakini acha kila mtu apate mgao wake.
Sasa katika ofisi yako, kulingana na takwimu zangu, Kilifi County Women Representative receives approximately 35 million to 60 million per year. Okay? Hizi pesa hazifai kutumika kwa salary, inafaa kutumika kwa ni kama development fund. Okay? Unaweza ukaitumia kulipia bursaries, vikundi vya wanawake na vijana na watu wanaoishi na ulemavu na small economic empowerment projects. Wewe kama mwakilishi wa wanawake hapa Kilifi County, kati ya hivi vitu ambavyo nimekutajia, bursaries, vikundi, watu wanaoishi na ulemavu, ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kinafaa kupewa kipaumbele ambacho kimedorora sana hapa Kilifi County?
Kipaumbele ni education.
Education.
Yeah, I'm sorry, napenda elimu sana kwa sababu kilimo ambacho kimebaki sasa ndani ya Kilifi County ni elimu peke yake. Kwa sababu hata Anita, wewe ukimkatia kijana wako land, atapanda nini na mvua hakuna? Kilimo ambacho unaweza kumpatia mtu wa Kilifi ni education peke yake. We need to invest in education. Education ndio inafanya mimi na wewe Anita tunaweza tukakaa hapa tukaongea vitu vya national importance. Kama ningekuwa sijasoma ama sina uelewa wa vitu ambavyo vinaelewa, then inakuwa ngumu. Acha watu wasome. So kipaumbele education. Na sisemi kuwa kina mama zangu hawahitaji pesa kwenye mifuko kufanya biashara zao. Organizations ziko nyingi ambazo wanaweza reach out to them to come and economically empower the women of Kilifi. Ziko mashirika mingi ambazo zinaweza kuja kupartner, wachukua wanawake 10 hapo sokoni, wawa empower, wachukua wanawake Kibarani, wachukua wanawake Dabaso, Watamu, Ganda. Ziko organizations nyingi. Ndio maana nimesema kuna umuhimu wa ukitaka usilemewe. Be open to partnerships.
Fundisha mtu.
Be open to partnerships. Even this establishment, Silver Palm, you can bring them on board and say, nyinyi mwaka hapa Kilifi, nyinyi ndugu zetu, tafadhali tupeni CSR.
Tufanyeni hiki.
Sisi mwapata mapato, tupeni CSR in form of stationery ama in form of sanitary pads ili tusaidiane. Lakini viongozi wetu hawana idea.
Unasema viongozi wetu wako clueless.
Wako clueless, clueless, clueless. Majigambo na madharau mbele.
You've been in the political scene for quite some time now.
Not.
What has been your experience?
My experience. My experience is politics might not be very, might not Be very good grounds for young women like me.
Why? What do you mean?
Ni kugumu. Politics si rahisi. And they say politics is a dirty game, but the players are dirty, eh? Lazima uwe na mtu ambaye atakuguide through, nenda hivi, pita huku.
But when you came in, you didn't have anyone mwenye alikuwa anakuguide.
I didn't, but thank God, eh? You see, my journey has really been interesting, yeah? Because when I actually made a decision that I was going to run, I knew from day one that I was going to run for women rep seat and nothing else. And I knew people were going to tell me, including my parents, I knew they were going to tell me, "Ah, go for something, go For MCA."
Smaller.
I was like, "Nah, that is not me. I'm meant for something big. God is preparing me for something bigger." Me not hearing his voice and saying I want something lesser because I'm afraid I might not get that one. That's not what God wants. God anataka niende pale juu. So that's what exactly I'm going to do. So nilivyojitangaza, one of the people that I told was my governor. I remember we were talking on the conversation.
Who is your Governor?
Our governor Mung'aro. Yes, I remember we were on the phone call.
Maana sasa hivi lazima tuelezane. Weza sema gavana wangu ni huyu.
Oh, governor wa Kilifi County. Nilimtumania message nikamwambia that I actually sent him a message. I have it here. I said, "Kibarani ward hatuna maji wiki ya pili sasa. Kama bodi ya maji imeshindikana, wafute wote and let's have new people." He called me. Ilikaa hiyo message afu he called me. "Hai Fatuma, hiyo maji ya Kibarani issue yake inasolviwa, tunaweka pipes sijui wapi na wapi wapi wapi." Akanielezea, nikamwambia, "Nimekusikia mheshimiwa. Sasa ilikuwa nataka kuambia mimi I'm going for the women rep seat." Said, "He, umeamua?" I said, "Eh, nimeamua na mzee support yako inahitajika." Akasema, "Sawa, tutaongea." Yani the beginning kabisa, mwaka jana mwezi wa tano. Then I remember in my escapades, I was here at Silver Palm, I was just sitting here and him, he was here with his guests, yeah. So akaongea na watu wake, alipokuwa yaondoka hivi akaniona pale at the area. "Ah, uko hapa mama, eh? Bili pesa ngapi?" Nikamwambia, "Tulia, bili ishalipa."
Ewe.
Alikuwa bili iko kama 4,700. I was like, "Tulia," kwa sababu nilijua akilipa ile hata nipatie ya mkono. So afadhali anipatie ile ya mkono nijisote. Haya, tulia, bili ishalipa. And then I told him, "Mheshimiwa, mimi sasa itakuwaje? Mimi ni kijana wako. Nitafanyaje kwenye siasa?" Akanambia, "Speak to Mativo. You speak to Mativo, Mativo akulete kule." And then he later on came and told me, "Fatuma, so many women reps in my camp here, you might not shine." And I was like, "This person doesn't have the intention of
Ah? Actually, so many women in my camp.
So many Women reps in his camp.
reps.
Yeah. So it's like, "Okay, go where you are wanted."
So he dismissed you like that?
Yeah, from day one. Maybe he changes his mind later, but from day one, dismissed me. Then I went for the Widow's Day in Kaloleni. Widow's Day, I am there, nimefika pale mapema, I'm themed and everything. Then sasa chairpersons Kenya Roads akafika, Mama Aisha Jumwa. So mama, we are there, tuko kule kwa mduara twa dance. Mama akaniambia, "Wewe msichana nakujua. Nilikuona TikTok wataka women rep." I felt good because this is the first time I met her. Like, this is the first time now namuona. Yani hizi siku zote namuona kwenye TV, Now this is our one-on-one interaction.
One on one.
And this woman that I look up to knows me. She's seen me online. And she said, "I will empower you because I like empowering young women." I said, "Oh my God, this is like a dream come true." And then this woman didn't even leave it at that. She took me, she was traveling to Nairobi. So I drove with her to Nairobi, to Mombasa airport so that she could actually have a conversation with me and say, "Mama, wewe wataka women rep kweli?
Ama wacheza.
Ama wacheza?" I said, "Mama, mimi niko serious. I'm really serious. I want to run for this seat. I feel like I can make a difference compared to wewe na yule mwingine. Mama, naomba." Akasema ni sawa. Then she went to Nairobi, came back, called me, akasema, "Mama, vaa tuenda Zitoni, mimi niko hapa Matangoni, nikupate wapi?"
We.
I said, "Niko Kavenya." Kavaa haraka haraka, nikaenda kanichukua ndio safari yangu imeanza basi hivyo. Natembea na mama. And I'm happy where I am right now.
So it's official that you support Mama Aisha Jumwa as your governor.
Yes. Aisha Jumwa needs to, she actually needs to, even you as a woman, you need to support that woman. It's plenty of us women in Kilifi County. We are the innovators, we are the stakeholders of this county, and we are the people who give birth to all these generations. We need to support a fellow woman. Hey, Aisha Jumwa needs to be the next governor of Kilifi County kama utataka tutoke kwa ile mess ambayo tuko nayo sahihi. In 2020 We don't need to be talking about our people are hungry in 2026, ati watoto wanakufa njaa huku ndugu mnani.
Which is this mess are we talking about?
That is embarrassing.
Na tuko na viongozi.
Na kuna watu wana mafriji wamejaza machakula ya miezi. That doesn't even make sense. Mama said as part of our manifesto, akiwa gavana atahakikisha kuwa hakuna nyumba ambayo inalala njaa. Basi kama hicho ni kitu ambacho amesema and she can stand on that, tumpe nafasi. Si kazi yake tutaiona, si wale wengine wamefanya miaka 5, 10.
She's been women rep before.
Yeah, she's been women rep before. No, she wants to be governor.
Can you rate her?
No, I cannot speak about things that happened in 2023. I was in Form 2, Form 3. I didn't even understand politics that much. So I can only focus with what's happening right now. We're not living in the past. We're living in the future.
So tunasonga mbele. Okay.
Aisha Jumwa,
Kitu kikubwa ambacho kinafanyika katika hii kaunti ambayo ipo sasa hivi that you detest so much nini?
Mi sipendi vile tunaongelelewa njaa Kilifi. Watu wameanguka mtihani Kilifi. Even our people, even our students here in Kilifi South ambao kwa wana shine sana kwenye education, mwaka huu uliopita basi wametuangusha kweli kweli. Sipendi hiyo tunapeana results kidogo, yani mwanafunzi wetu anaanguka shule, sisi ndo hatuna njaa. I don't like those things. They make me extremely sad. We are known for all the wrong reasons.
Okay. Nyinyi kama vijana, Nyinyi kama vijana, ulikuwa uko huku huku, then you went to PAA.
Sisi kama vijana. Hebu say again, nilikuwa wapi wapi?
Ulikuwa, we didn't understand where you belong.
No, you say it. Hey, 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 don't be scared. Hey.
And then ukaenda PAA. Alright? So kidogo kidogo ndo unashika pale PAA because you are one of the people wenye waliuza PAA kwa sana.
Mapaa matano na Ruto.
Eh, uliliuza PAA mama. Mama, uliliuza PAA kwa vijana. I was sold. Personally, I was sold.
Yeah. For PAA or for Fatuma Ramadhan for women rep?
Yes, for PAA. For you and for PAA.
Okay.
All of a sudden now PAA is no longer there.
Yeah.
But then my director ananiambia, "Give me a minute, then we come back, we talk about this." Tukirudi utakuwa unatueleza what really happened and what transpired ndo PAA ni kamba ilimesambaratika. Vijana wengi sasa hivi wanakaa ni kama wako hanging. Are you being thrown out? Or do you guys, have you been given a plan on how the youth are going to run this place?
Yeah.
Are you going to step down to let the oldies run the
Oldies.
Yeah, what was it? Usiondoke wala usibanduke. This is the Sit Down. Mimi naitwa Anita Santuri. Welcome back. Asante sana Silver Palm for giving us this amazing space to host this amazing episode e podcast. Mimi naitwa Anita Santuri. Karibu tena. This is the Sit Down. Karibu mama. Now,
Asante.
the oldies, before we went on a break, vijana kulikuwa ni kama kuna mass recruitment when Aisha Jumwa joined, left UDA akaingia PAA.
Yeah.
I think she made it her mission to sell PAA.
That's true.
And she made it her mission to recruit the young people to PAA. You are one of them.
Yeah.
What transpired?
Aisha Jumwa, you know me, mimi Fatuma Ramadhan, I'm a mountain mover. And Aisha Jumwa is a mountain mover. So what we were trying to do is Aisha Jumwa, she was going to get support 100% from women and men and all the stakeholders in the Kilifi County. And then mimi kama Fatuma Ramadhan, because I am appealing to people like you, who are young people like me, tuwalete pamoja. So PAA Youth Wing, mama, watu wote, perfect combo. But you know what happened? Sometimes, we don't call the shots. So when PAA was asked to fold, rightfully so, kwa sababu wajua rais wangu Ruto anataka nafasi ya kurudi tena kuserve ili aweze kukamilisha zile vitu zake ambazo alikuwa ametupromise kwa ile miaka 10. And because we were already in PAA na president wetu ni Ruto, kwa sababu ulikuwa tunasema mapaa matano na Ruto, haikuwa na tofauti na sisi kufold chama chetu at that moment na kuja kuwa join UDA pamoja, kwa sababu chama hakijafoldiwa, chama kiko na all the vile chama kinafaa kurun kitarun tu. Maybe later on they're going to field candidates in 2032. Yeah, in 2032. But right now, for the moment, the party leader Amason Kingi said hatuta field candidates wote. Kwa hivyo mimi kama Amason Kingi naingia ndani ya UDA. Nawaomba ndugu zangu, siwashurutishi, lakini nawaomba Nawaomba tuende UDA.
Kama unaweza.
Kama utataka kwenda chama chingine ama utakwenda independent ni sawa, I wish you all the best, lakini naomba nyinyi nyote mje UDA. Sasa what sold me Kuingia UDA ni, let me just be honest with you. The president of this country loves young people. How do I know that?
He does.
Yeah. How do I know that? The president was put in a place where he didn't know what to do in 2024. When the country was in a mess and young people are like, "If you're not going to do this, we want you to leave office." And the president did, in the first time ever in the whole of maybe Africa, let's say Africa, I don't want to say in the whole world, in the whole of Africa, the president said, "Basi mwatakaje watoto wangu? Njoo Twitter utuongeleshe, tutaka kusikia what you have to do. Njoo Twitter tukuuliza maswali na ujibu." What did the president do? Set up a Twitter space. And we are all, I remember I was in Nairobi, June of 2024, listening to the president on Twitter. Kila mtu alikuwa tuned in. So ni jamaa ambaye anapenda vijana na hata ndani ya chama.
Did he follow what the Twitter space conversation was going on?
He did. Si sahii ndo bahati mbaya, jua ndugu zetu walifariki, vijana wenzetu. Bahati mbaya, sidhani kama ni kitu ambacho kinanuiwa kufanya. Ni vile pia sisi mara nyingine tukikanyaga sisi kama vijana, basi tukanyaga kweli. So bahati mbaya zinaweza zikatokea, wale walioweza kupoteza maisha yao, Mungu awarehemu. Lakini imefika point ya kuwa basi we cannot bring those people back, washaenda mbele za haki. Basi wazazi wako compensated and that's what is being worked on. Katika rais ambaye naona amepata changamoto sana ni Rais Ruto. Sisi na wazazi wetu tulimpigia upatu hustler mpaka tukamfanya president, ha? Mwaka wa pili, wa kwanza na wa pili tukaanza kumcompare na president ambaye alikuwa president miaka 10. How can you compare 2 years to 10 years? It doesn't even make sense. Then people like me who are saying, "Mpeni nafasi huyu jamaa hata miaka 5 na mwacheni afanye, yani tusimpigie kelele tukamwambia, "Oh, tutakugomea nini," tumpe nafasi tu afanye. Watu walikuwa wanakataa. But right now when me as a young person I'm having conversation with young people, I said, "Okay, sawa, hatumtaki huyu jamaa, sote labda hatumtaki, five of us. Sasa tu advise who is the replacement? Hakuna. Sasa tukae bila rais?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hivyo nyinyi mwasemaje? Ah, basi tutampa huyo Ruto amalize. Oh, kwa hivyo nyote mtampa Ruto. Basi njooni nyinyi vijana wenzangu, UDA kwenye chama kuna opportunities nyingi. Nyinyi vijana wote wa Kilifi County, mimi si niko pale mbele kwenye meza na mimi naongea kuhusu issues za young people. I'm not talking about myself. I'm talking about every young person ya kuwa sasa sisi vijana tumekuja hapa, mimi nataka kwa women rep ndio, lakini nafasi zingine za kazi ambazo zinafaa kwenda kwa vijana, acha vijana wapewe. And the president says yes, young people come to UDA, acheni tupange kazi, kwa sababu leo kuna the oldies ambao umeongelelea, kesho itakuwa mimi. If Mama Aisha Jumwa is going to be the governor of Kilifi County, then it means in 2037 I'm going to run for governor. Itamaanisha si impossible yani. Like Kwa sababu Aisha Jumwa was the first MP in Kilifi County na akamfungulia njia mtu kama Amina Mnyazi.
Inawezekana.
Si ni MP pia yeye? Tena ni MP peke yake, si kama kuna MP mwingine wa kike. Si ni yeye peke yake MP wa kike? Kama ule Aisha Jumwa alikuwa MP wa kike peke yake. Kwa maanisha inawezekana kama
So wewe kama kijana, nafasi yako iko wapi pale? Manake we've seen katika kile kiti ambacho unakipigania wewe kama women rep, kuna watu ambao wako UDA tayari. Kuna wewe, kuna Christine Zawadi ambaye anawania kiti cha women rep akiwa UDA. Sijui kama Bendera alitoka UDA ama bado yuko, but nilikuwa namuona
Think so. She could be in KANU or something, I don't know.
anavaa yellow yellow hapo juzi kati, akaja akawacha kuvaa.
She was also in power, so maybe she moved into, I don't know.
So now wewe kama kijana ambao unawania kiti na watu ambao ni wamekaa kwenye siasa kwa muda mrefu.
Nyi wajua mwangalia mtu tayari kama ni zinga la kitu, basi mwaona tayari huyo ndo women rep.
Hata sio masuala ya kuwa na zinga. Christine Zawadi amepigania 20 2017, aliwania 2022 akashindwa na Mama Mbeyu.
17. Na 2017 pia aliwania, akamwachia Amina Mnyazi.
Now this is someone who, yes, this is someone mwenye amekuwa kwa muda mrefu.
Hata sasa hivi pia ataachia, ataniachia mimi. Christine Zawadi is not a leader.
Hmm? What do you mean?
Christine Zawadi ni msanii.
Huh?
Yeah. Respectfully. Christine Zawadi ni msanii.
Sijaona ametoa ngoma mimi.
I will explain to you why. Christine Zawadi is a crowd mover. She can speak. She's a good orator. Sometimes when she speaks, I am keenly listening to her and then I will incorporate vitu ambazo amesema. She's a very good orator.
But she can't be the women rep of Kilifi. You people, you voters of Kilifi cannot make that woman the women rep of Kilifi County.
Why?
Because hana habari yafanya nini. You are given an opportunity to be on stage to say what you're going to do for the young people of Kilifi. You don't do that. Watuimbia sisi nyimbo za nyonda mkaliaini. Vijana sisi hatuna kazi, tunataka utuambie tukikutuma bungeni wewe utatutengenezea kazi ama watuimbia. Sisi ambao tunaenda disco, tukikesha disco watuimbia nyimbo sisi. Hey, my friend. Nyinyi korogeni tena mtapata Mbeyu 2.0 nakwambia.
Eti unapata Mbeyu 2.0.
2.0, I'm telling you. Nyinyi korogeni tu. I'm Christine Zawadi. And let me tell you one thing, eh? Me, I'm not even scared. I'm in the party, nimetulia, niko na ideas.
Mnaenda nomination?
We must. The only thing between me and greatness right now is finances, Anita. The only thing between me and greatness.
But nimeona umeweka pay bill. Is it till number?
Yeah, I put up a till number for people who want to support me to be able to move. Kwa sababu Kilifi kweli ni kubwa na watu wangu wanataka kuniona. Hiyo ndo concern kubwa kwa Fatuma, hatuja kuona Mikingirini, Fatuma hatuja kuona this place. So kumove tu. Lakini kama ni jina, jina limetembea, Fatuma Ramadhan is running for women. Just like the way Christine Zawadi alimwachia Amina Mnyazi Jubilee ule wakati ule. Haitakuwa big deal. She's going to be nominated again for senator. Na saa hii Fatuma Ramadhan atamwachia niende kwa ballot. I'm not even worried about people kama watu kama Najma Mange, where I should go and tell people mama lao ni nani, Wamwambie mama lao ni nani?
Pia naye yupo UDA.
Mama lao ni Fatuma Ramadhan nako hapo. Hata watu wenye wako nao hata hawajui jina yake.
Do you enjoy when things like that happen?
No, I actually do, man. I'm such a Gen Z. I'm in my bed. I'm in my bed doing this with my feet. I'm giggling. I'm like, what? These people, you people are so clueless. Nyinyi watu wa Kilifi jichanganyeni, nyinyi msijichanganye.
Eh?
Be on the lookout, eh?
Do you think it's high time to tubadilishe uongozi? We move from the oldies turudi kwa Gen Z.
Yeah, tafuteni viongozi ambao wana
Do you consider Gen Z as good leaders?
Yeah, I do consider us good leaders, but I'm not telling everyone in Kilifi ati waache the oldies completely, ati focus on Gen Z. Hapana. I feel like we need each other. Yes, I feel like we need each other. I feel like Governor Mung'aro is going to be a good fit na vijana wengine kidogo kidogo wakichanganya wakipanga mambo yao kule. And I feel like Fatuma Ramadhan na Aisha Jumwa na viongozi wengine tukikaa pamoja tukipanga panga kina Nyundo tutapanga vitu vile.
Na vijana wenzao.
We need leadership ambayo iko na all walks of life, kwa sababu mimi nakuja na ideas mpya, lakini mama anakuja na experience, Nyundo anakuja na experience yake ambayo labda alitoa ODM akaitoa PAA ameleta UDA. So I feel like we can all work together. This one of saying let's kick the oldies out, it's coming from a place of resentment because we feel like hao watu wazima wamekalia hivi viti na tusipowa kick out hatutapewa nafasi. And that's what I'm fighting for. Because if I don't get that ticket from Christine Zawadi or Najma or these other women rep, kwa sababu tuko kama watano kwenye chama.
What if UDA waamue kumpatia nafasi Christine Zawadi?
Mama Christine. Nitamsupport mama tena.
You will drop your bid.
Wakiamua kwa chama kinampa yeye, yeah, nitamsupport kwa sababu nitategemea pia yeye akiambiwa amwachie Fatuma anisupport vile vile, wanielewa?
Don't you think itakuwa imeku Because you've just said she's not a perfect fit for
No. Nimesema yeye Christine akiambiwa mwachie Fatuma ticket, I'm expecting her to support me 100% and to even mobilize people wanipigie kura as a good candidate.
Is that possible?
I think it is. She did a very good work with Amina Mnyazi back then.
No, right now is it possible kwamba anaweza akakuachia?
Yeah, I think it is. Yule ni mwanasiasa. Ni mwanasiasa na atasema huyu mtoto wetu tutambeba mgongoni twende naye. I think ataachilia, atakuwa na ataachilia. It might not be very easy, but ataachilia.
Ataachilia.
Na kama chama kikiamua kuwa Fatuma amwachie Najma ama amwachie mama mwingine, amwachie mama Christine, then nitakaa kando niuze chama na wao wanawake wenzangu, kwa sababu you know the fight is not against us women to women.
Tutasapotiana.
Mimi na wewe we don't need to be fighting.
Leadership.
Njaa nini, kesi yetu ni njaa. Vile tuta kick out njaa, vile tutaweza kulisha watoto wetu na watoto watasoma. So our fight is not against each other, it's against poverty and how to actually put our people in a place where they can actually win or be able to stand for themselves. So mi na mama hatupigani, ni siasa tu.
Tukielekea mwisho mwisho.
Mwanzo nikimwona namwambia mama shikamoo.
Na mnahagiana. Alafu mnakwenda mnachambana huko.
Kawaida siasa. Kawaida.
Now, before nikuulize seneta wako ni nani?
You know, wait, do you know what she said? She said something about ati ukitaka moto uwake usiku mzima moto ukeshe, unaeka ndodo hedu unaeka gogo.
Gogo.
Gogo, ukajibu gogo.
Yes, alijibu gogo.
Kwa hivyo yeye ni gogo, mimi ni ndodo.
We ni ndodo.
We, lakini yeye pia ajue kuwa hilo gogo kushika moto lazima ndodo.
Alisema hivyo. Lazima ndodo. Anyway, wewe kama mama, one of the things that you're supposed to do is to make sure we have a safe and a healthy younger generation. We have so many cases of LGBTQ.
Yeah.
Kilifi is like a safe haven for LGBTQ people. Once you're in power, how do you plan to handle that?
Actually, those are very sensitive matters, eh?
Very.
And I'd wish not to comment on them, eh?
Why?
Ninasema I'd wish not to, but I will.
But you have Yes.
I'm an ally. Do you know what that means?
What do you mean?
I'm a friend of the community.
You are a friend of the community.
I'm a friend of the community because I have like two friends who are intersex.
Okay.
Na ninauelewa.
But intersex are not LGBTQ community.
No, they actually belong there. There's the LGBTQI. There is I there. Go do your research.
No, but you see, for me, I think it's wrong for that community to include intersex.
And your opinion is right.
Kwa sababu, this is my thinking, kwa sababu intersex people did not choose.
But you think the gay people chose to, they made a decision.
I think sometimes it's a choice.
You see, you need to educate yourself, and that's why I'm saying these are very delicate matters. Eh?
You see, intersex, an intersex person, no, an intersex person was born with both reproductive systems.
You think you will wake up in the morning and just choose to be gay? That way.
Okay.
That's true.
Now, I have so many people who are intersex, who their parents chose to choose a gender.
A gender for them.
Yes, which is very wrong to choose a gender for your child kabla bado anakuwa. And then we have those people whose parents didn't choose the gender for themselves. So una grow, unachagua ni gender gani yenye ina dominate the other. Now with LGBTQ, with being probably gay, I don't think your parents will give you, no, personally I think it's a choice.
Think it's a choice.
Na haya ni maoni yangu.
I think this is a topic where a lot of people need to be educated on, because even if you actually had a conversation with a gay person today, they'll say, "I was born this way." And you cannot argue, yeah, you cannot argue and say, "Ah, ah, it is your choice.
Hey.
Ni wewe ndo unapenda utamu zaidi and that's why you decided to explore that side." Not really.
Mi sikusema unapenda utamu zaidi.
No, not for men, not just for men, even for women. Because gay is fluid.
Both, yes.
Yeah, it's for both, yeah. So I'm just saying, yeah, this is a very delicate topic, and because in my community, Mijikenda community, we decide to put it hush hush. I'd rather it stays like that, yeah. But I'm an ally and I'll protect human rights. It doesn't matter whether you belong to the LGBTI community or you belong to the business community or you belong to the swimming club community. I protect all human rights.
No.
Siwezi kubali ati kwa sababu you are gay ukuwe abused, ama siwezi kubali kwa sababu wewe uko intersex ukuwe abused.
Nikutenge.
Hapana, before I am women rep or before I'm a leader in my community, I'm a human.
You're human.
Yes, so I'm an ally. It means I'm a friend of the community. Mi nataka kila mtu aishi na respect, aende afanye kazi, alipe ushuru, afundishe watoto wake, aishi vizuri kwake, asisumbuliwe na mtu yote, asikose ati kufanya kazi ati kwa sababu yeye ni LGBTQI community ama yeye ni queer.
Okay. Rights zake zilindwe.
Yani yeye aishi tu. Hapa Kilifi sisi Wamijikenda hatuna shida yoyote.
I think I need a class.
You need. I will take you to a place.
I think I need a class.
There's an organization in Mtwapa. I think you can go there and ask all those questions. I'll take you to one of not as intersex, the whole community.
For the intersex, I know a bit about that.
Ni ngumu sana kuwatoa hawa intersex kuwatoa from that community kwa sababu LGBTQI wherever.
But the I was added recently, haijakuwa hapo tokea zamani.
No, imekuwa wallahi tena nakwambia. Wallahi kweli.
Zamani silikuwa tu ni LGBTQ. Actually, the Q also came later.
You see the Q and I and A. There's an A.
Kuna A.
Yeah.
So A ni ya nini? Amazing.
I think it's asexual. I think it's asexual. I don't know what that means, honestly. That's what I'm saying.
But anyway, so you've said you will protect human life.
I protect all human rights.
Okay. Okay. Jamani, kabla tuondoke, gavana wako ni Aisha Jumwa.
Ndiyo.
Seneta wako ni nani?
Seneta yangu ni Kahocho 003.
But hamjaenda kwenye nomination jamani. Mbona mshaanza kuchagua tayari seneta wako ni nani?
Hata hapo ndani ya chama watu wengine washachagua ma women rep wao, wengine washachagua ma MCA wao, na wengine washachagua gavana wao, na wanasema sisi tuko ndani ya chama, lakini gavana wetu si huyu mwanamke, ni yule.
Kwa hivyo tusipangiane tafadhali.
So don't you think hiyo kutaleta mgawanyiko kwenye chama?
Mgawanyiko uko tena mkubwa sana ndani ya chama, lakini tutaweka sawa by mwaka ujao. Ukishafanya nomination tutakuwa tunajua nani ame hold ticket ya chama na yeye ndo flag bearer, tutaenda naye. Lakini saa hii we are good. My senator is Kahocho, eh? Kahocho mimi nimekaa naye. He's a very brilliant boy. Yani ni mtu ambaye unajua sisi hapa Kilifi, yani si watu wengi ambao tumepata nafasi ya kusoma. Tuko vijana ambao wamesoma, mkikaa hivi mkianza kudebate issues utajua yeye huyu mtu anauelewa eh.
Huyu anauelewana.
Kahocho anauelewa wa kitu ambacho yataka kukifanya. Aside from him just wanting to be senator, he has so many ideas of how we can uplift the whole community. Wajua mara nyingine sisi watu wasema tio Fatuma Ramadhan, wewe ni women rep, mbona waganya nini? Hiyo si kazi yako my friend. Ukiwa kiongozi, kuna watu watakuja kwako asubuhi wakugongee, wakwambie mtoto wangu hana vitabu vya shule.
It's a whole ecosystem.
Yes, you need to help. So long as you're kwenye nafasi ya uongozi, hata kama yeye Kahocho senator kazi yake ni ku oversight. Akija mazishini atatoa pesa ama atatoa pesa.
Atatoa.
Kwa sababu yeye ni community member in Kilifi.
Oh, okay.
So kama mimi kura yangu nitampa Kahocho.
Akaiharibu akitaka kuharibu.
No, akipata ticket ya UDA inshallah nitampa Kahocho. Kahocho asipofaulu aseme labda mimi nitaenda independent, nitaenda nikampigie Kahocho. Kahocho akisema sikufaulu hii ticket, lakini kwa sababu JK amepewa hii ticket, I'll support JK.
You will support. Okay. So mnangoja Kahocho apatie direction.
Kahocho ni kijana, nitapigia kijana nawe. I cannot be saying I'm advocating for young people and then I leave a young person, I go and vote an oldie like the way you said. No, I vote kwa Kahocho. So that Kahocho can also vote for me.
Who said?
Yes, I vote for Kahocho. Kwanza Kahocho apewe nini ya useneta, acheni mchezo.
By the way, let's end this conversation because kwenye hii conversation inaenda ni kubaya sana. Anyway, kabla tutoke, Fatma, are you married? Ama tukutafutie?
That question. Msinitafutie. Msinitafutie. Yani you believe a woman like me, as beautiful like me, sina mtu.
Tukutafutie mtu eti? Hauna mtu?
You people want to be naive like that. Eh? You want to be naive like that.
Shemeji yetu ni nani? Tuambie. Eh? Shemeji yetu ni nani?
Shemeji yenu mpetie muda kidogo alipe mahari. Unajua this one I was saying ati niko na mtu sijui nini na mtu hajatoa mahari is not good.
Hajatoa mahari.
Eh.
Aje atoe mahari, asituletee na asituchezee dada yetu.
Aje atoe mahari. Eh, akitoa mahari akifunga nyumba basi na mimi najua kuambia shemeji yenu mtu fulani nini nini. But I have someone. I'm actually in a very happy, committed relationship, committed to one man. Don't bring mchanganyiko.
Committed to one man.
I'm actually a lover girl, do you know? Yeah, no, I don't like men in the political space.
Kuna mtu ashai kukufanya sexual harassment? Have you experienced sexual harassment?
No, nobody has harassed me. Actually, all the men in the political space in Kilifi have treated me nicely. Shout out to my MP, Owen. He's treated me nicely. He's treated me like his daughter, gave me guidance, and sometimes put money in my pocket so I can be able to move. Shout out to Tungule, mara nyingine gari yake haina nafasi, lakini yanisukuma hivyo hivyo ili niende mikutanoni.
Muingie.
Shout out to Kenga Mupe, he's been nice to me from day one. Another MP, Kenga Mupe said, anytime you need guidance, mama, call me.
Just call. Okay.
Shout out to the PA party leader, Pa Amason Kingi, very nice to me. Yeah, sija experience harassment. I mean, kutongozwa kawaida, mwanamke mrembo lazima utongozwe, lakini yes, but harassment not yet kabisa.
Kawaida. We don't consider that as sexual harassment. Okay.
Shout out to everyone who's helped me in my journey, kina Nyundo, marafiki zangu wa karibu and very big advisors of this. They have really invested a lot of time, money and resources into my campaign kwa sababu wanaelewa kwa huu ni kijana mwenzetu na hayuko kwenye nafasi ya, but wenyewe wanajua kuwa inshallah Fatuma akipata nafasi ya uongozi nitawasaidia kila mtu, na ndio kitu ambacho wanapush. So shout out to everyone. Shout out to you for that interview that time. It was really amazing. Nikibebwa na bodaboda sasa watu wanasema tulikusikia kwa show ya Anita na Marwa.
Thank you very much for coming. We really appreciate.
Thank you.
Tunashukuru sana na tukikuhitaji tena tutakuita.
Most definitely. I have time until I become women rep, takuwa niko busy kidogo.
Okay. Mwanzo ukikuwa women rep, sisi ndo tutakuwa tunakimbilia accountability.
No, nitawawekea website by the way.
Mambo tumeshika. Okay.
Nitawekea website mfuatilie huku. Sasa Fatuma si pesa fulani.
Angalieni pale.
Na hivyo ilivyotumika.
Okay. Thank you very much kwa kila mtu ambaye ametizama, mmesikiza. Thank you, thank you very much. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Anita Santuri and this is The Sit Down.
Tukutane. Asante sana kwa Silver Palm kwa kutupatia this amazing space. These are our partners. Tukutane next time.